Kuna hii video nimeona na imenikasirisha sana ya mwanaume anapiga mwanaume mwenzake ati kwa sababu amempata na bibi yake kwa nyumba yake. Now, mimi kitu najua vizuri kuna reason why huyu mwanamke ama huyu mwanaume alipatikana kwa hiyo nyumba. Swali ya kwanza faa tujiulize, mbona huyu mwanaume alienda kwa hii nyumba? Technically unaweza pata hata labda venye anajaribu kuinternalize hii story. Labda hata huyu mwanamke aliambia huyu mwanaume, "We, mimi sina bwana, we kama ufanye nini? Uniokolee hapa kwa sababu mwili nafaa ninachemka kama waru." Nilikuwa nataka kusema kama mbosho lakini kalenga. So mwili inachemka. Alafu labda unaweza pata huyu mwanamke labda alimwambia ati bwanangu alikufa. Unaona, sasa mwanaume akaona sawa, kama bwana yake alikufa na mimi niko hapa niko na uwezo, wacha naende nisaidie huyu msichana si mwili sichemke sana. So yeye akaenda hapo, lakini sasa wewe kwa sababu umewapata, unaanza kuleta vita. Hii vita hata ukianza, hata ukisema unawapiga unawaua, utasaidia wapi? Wewe jiulize, wewe kama mwanaume, labda kuna mahali haufikishi bibi yako kwenye afaa ukuwa unamfikisha. Labda unamwacha hanging kwenye barabara. Sasa bibi yako anaona, ai, sasa mimi nitakuwa nabaki tu hanging hapa kila wakati na kuna mtu anaweza nisaidia. So akaona nini? Wacha mimi niende nijisaidie na huyu mwanaume mwingine. So, my brother, jiulize kwanza wewe mwenyewe, kuna shida mahali? Cause probably labda shida ni yako. Labda wewe unakimbia tu, ushamaliza. Umelala hapo umeng'orota hata ushughuliki na bibi yako. Or maybe pia labda hata uanzi mbio, hauanzi, hakuna kitu. So ni kama tu mnaishi kama brother na sister kwa hiyo nyumba. Alafu sasa unaanza kuleta hasira yako kwa kijana wenyewe na amekuja kukusaidia, si ati amemuiba akaenda naye. Ah ah, amekuja tu kukusaidia ndio ubaki hapo alinde boma yako. Na hata labda unaweza pata hata pia wewe labda una shoot blanks, ni moshi tu unatoa moshi tu, na bibi anatamani kuwa na mtoto. So bibi anaona ai, hapana, mimi hii maneno ya kushoot mtu kijana wenyewe kushoot tu hapa mablanks mablanks kila wakati, mimi sitatoboa. Labda anatamani pia yeye kuwa na mtoto. Kuna vitu mingi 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 tu hapo, na wewe kwa sababu uliona kiboko ni nzuri na hauja solve the real issue bado labda hata siku moja sasa huyu bibi yako ataamua ye aseme kama Ruto, enough is enough, na atoke aende.